ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد ما ذكره الذاكرون. الله أكبر عدد ما هلل المهللون وكبر المكبرون. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر عدد ما أحرم الحجاج من الميقات، وعدد ما لبى الملبون وزيد في الحسنات. الله أكبر عدد ما دخل الحجاج مكة ومنى ومزدلفة وعرفات. الله أكبر عدد ما طاف الطائفون بالبيت الحرام وعظموا الحرمات. الله أكبر عدد من سعى بين الصفا والمروة من المرات. الله أكبر عدد ما حلقوا الرؤوس تعظيما لرب البريات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, siku ya leo ni miongoni mwa siku ambazo ni muhimu sana kwa Waislamu, na ni siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezichagua kwetu sisi Waislamu kuwa ni sehemu ya kuweza kufanya sherehe zetu. Imesimuliwa hadithi na Anas radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina aliwakuta watu wakiwa wanacheza katika siku mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, kwa nini nyinyi mnashereheka katika siku hizi? Wakasema kwamba siku hizi tulikuwa tunazisherekea katika ujahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni baada ya siku hizo siku mbili muhimu sana ambazo ni bora kulikoni hizo, ambayo ni yaumul adha wa yaumul fitri, ni siku ya Eid al-Adha ambayo ni leo na siku ya Eid al-Fitri. Hadithi imepokewa na Abu Daud pamoja na Sai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Watukufu wa Kiislamu, siku hii ya leo tunasherehekea na kuna mambo mawili makubwa ambayo Waislamu yatupasa kuweza kuyazingatia, nayo ni kwa ndugu zetu ambao wamekwenda kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao hivi sasa wako katika viwanja vya Mina. Inapofika mwezi 10, basi kwa wao inakuwa ni siku ambayo wako katika makambi yao ya Mina katika kuendeleza ibada zao za hija, na siku hii hufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapo katika viwanja hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada hii ya hija, ya ibada hii ya Eidul Adha ili kuweza kusherehekea kukamilika kwa ibada ya hija kwa ndugu zetu ambao wapo katika viwanja hivyo. Watukufu wa Kiislamu, suala la hija ni suala muhimu sana na ni nguzo katika nguzo za Uislamu na ni nguzo ya tano. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na ni juu ya kila mtu kuendea kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Aya ikiendelea inasema, waman kafara Na yule ambaye atakufuru, Allah akampa uwezo wa kwenda kuihiji nyumba, kwenda kuizuru nyumba yake, asifanye hivyo. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah ni mtosheka, Allah ni tajiri kutokana na viumbe vyake. Watukufu wa Kiislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha qad kataba alaykumul hajj, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikieni juu yenu kuhiji. Fahaju, basi nendeni mkahiji. Faqala rajulun, akasema msahaba mmoja, mtu mmoja akasema, akulla ami ya Rasulallah, je, tuhiji kila mwaka ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume sallallahu alisimama kidogo hakusema. Kwa hivyo qala, alafu akaendelea, lau qultu na'am, lau ningalisema ndiyo, la wajabat, basi ingelikuwa kila mwaka nyinyi mungelitakiwa mwende mkafaini, lakini ni kwamba ni mara moja tu katika nini, katika umri wako. Maal asafi shadid, kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kuweza kwenda kuifanya ibada hii, lakini wallahi hawendi. Unapowauliza wanakupa visababu ambazo ni sababu haziingii akilini kabisa. Watukufu wa Kiislamu, kuna hadithi ambazo zinatisha, ambazo zinasema mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na asifanye jambo hilo, basi anapokufa aamue kufa akiwa ni Yahudi au ni Mnasara. Watukufu wa Kiislamu, hili suala la hija, la uwezo wa hija, mara nyingi ni kwamba hatulitilii mkazo. Na unapowauliza watu mara nyingi anakwambia kwamba mie bado kwanza, au anasema kwamba nahofia nikenda nikihiji nikirudi nitakuja kufanya maovu. Kwa hivyo yeye anajizuia kwenda kwenye hiji, kwa anataka kwenda kija hija, ndiyo tena yeye amekuwa nini? Maasalam. Hatukuumbwa hivyo wanadamu. Wanadamu tumeumbwa kukosea, na ndiyo maana tunaswali asubuhi, tukitoka hapo tunasema uongo, tukitoka hapo tunasengenya, tukitoka hapo tunafanya mambo mengine ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Adhuhuri haturudi kuswali tena, tunarudi. Kwa nini? Kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala nini? Msamaha. Kwa hivyo si sababu kwamba wewe una uwezo wa kwenda kuhiji alafu ukasema kwamba bado sijawa vizuri kwanza. Una uhakika kesho na kesho kutwa utakuwa vizuri? Allah akikupa maradhi utasemaje? Allah akichukua amana yake utasemaje? Utakwenda kuzungumza nini mbele ya Allah atakapokuambia? Aya inasema thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo. Na Allah ametumia kilma la tusalunna, la ni lam ya taukidi, nun ni nuni taukidi, shadda ni shadda ya taukidi kabisa, kwa hakika kwamba Allah atakuuliza. Sasa Allah akakupa uwezo, wewe unapiga misere tu, unapiga misere tu, bado bado bado. Muislamu, zinduka, zinduka, wewe ukafanya amali hii. Allah amesema wa man kafara, na yule ambaye atakufuru. Kukufuru si kusema kwamba hija si lazima, lakini kwamba una uwezo wa kwenda kufanya hija lakini hauendi, hiyo si ni kufuru. Watukufu wa Kiislamu. Jambo jingine, watu wengine wanasema kwamba nahofia kwamba hili si chumo la haramu, ni chumo langu, pengine machumo yangu hayako sawa. Chumo la halali haliko kwenye nini? Haliko kwenye hija tu. Chumo la halali lipo katika kila ibada. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inaanza inayosema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Hadithi inaenda Mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano, thumma dhakara rajulan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano wa mtu. Mtu huyu yatilu safar, ametoka katika safari ndefu. Ashghatha aghbaran, ukimtizama amechafuka, mavumbi, umjui sura sio. Mtume anasema yamuddu yadaihi ila sama, ananyanyua mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ewe Mola nipe kadhaa, niepushe na kadhaa. Mtume anasema wa mat'amuhu haramu, mtu huyu ukimtizama chakula chake ni cha haramu, wa malbasuhu haramu, na mavazi yake ni haramu, wa mashrabuhu haramu, na kinywaji chake ni cha haramu, wa ghudhiya bil haram, na maleleo amelelewa amekuzwa huyu kwa vyakula vya haramu. Fa anna yustajabu la, vipi Allah ataikubali dua yake? Kwa hivyo hiyo haiko kwenye ibada ya nini? Ya hija. Tunatakiwa kwamba tuzitengeneze riziki zetu, tutafute riziki za halali ili swala zetu zikubaliwe, sadaka zetu zikubaliwe, dua zetu zikubaliwe, na tukienda hija, hija yetu ifanye nini? Ikubaliwe. Kwa hiyo si kichochoro hicho. Tengeneza riziki yako ya halali. Waislamu, jambo lolote lile linahitaji nia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisha kutengeneza nia yako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waambie niko karibu na naitikia maombi ya wanaoomba. Sharti mbili Allah akatuwekea, falyastajibu li walyu'minu bi, na waniombe na waamini kwamba mimi nitawajibu. Tuko katika masiku bado, tumetoka katika masiku 10, tunaingia katika ayamu tashrik. Siku ya leo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi niruzuku na mimi mja wako nende nikaizuru nyumba yako. Allah si bakhili, Allah si bakhili. Ukishakutiania, ukishakumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anza kudundukiza. Si wote ambao wako Maka hivi sasa wamekuwa na uwezo wa kulipa pesa zote, lakini waliweka azma na Allah akafanya nini? Akazitekeleza nia zao. Kwa watukufu wa Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, hii ni ibada ambayo wengi wetu tunaghafilika nayo, inatia huzuni. Kisiwa tunachosema kwamba sisi ni Waislamu asilimia 90 na ngapi sijui, lakini watu wanaokwenda kuhiji hata 2000 hawafiki, na watu wenye uwezo wa kwenda kuhiji wanaweza kufika hata 5000 wanao, wapo hapo, wapo, lakini tunajishughulisha. Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kwenda kuizuru nyumba yake. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa katika jambo hili au tukiwa katika siku ya leo, ni siku ambayo inafungamana na masiku au na miezi ile mitukufu. Katika miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ni miezi minne: Rajab, mfungo pili, mfungo tatu huu tulionao, pamoja na mfungo nne ambao unakuja. Kwa hivyo katika hivi leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunuku jambo hili ambayo nini? Ni Eid al-Adha. Na katika Eid hii kuna jambo kubwa muhimu sana. Ni jambo ambalo linatukumbusha kwa baba yetu ambaye ni Ibrahim. Nabii Ibrahim alayhi salam alitunukiwa mtoto akiwa katika uzee kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpa mtihani mja wake. Na mtihani huu haukuwa kwa Nabii Ibrahim.
Lakini ulikuwa pia kwa mwanawe Nabii Ismail, lakini pia ulikuwa kwa mama yake Ismail alayhi salam, ambaye ni nini? Nani? Ni mama Hajar. Kwa hivyo mtihani ulikuwa ni kwa wote. Allah subhanahu wa ta'ala anampa ndoto mtume wake Nabii Ibrahim, na ndoto ya mitume si ndoto kama zetu sisi, ni ndoto za kweli. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anamwambia, ukisoma katika sura Safat aya 107 mpaka 100, aya 102 mpaka 107, walamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka ma fanzur madha tara. Mtoto anaambiwa nimeota, unasemaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, fanya baba. Hiyo ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kikatokea Allah subhanahu wa ta'ala akambadilishia, anasema wafadainahu bidhibhin adhim, badala ya kumchinja mtoto wake Allah subhanahu wa ta'ala akamletea chinjo kutoka mbinguni ili aweze kufanya nini? Iwe mbadala ya Ismail. Kutoka hapo ikawa ni sunna, ikawa ni mwenendo ambao mitume walikuwa wanafanya. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaitenda amali hii. Hadithi zinasema mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili, na hakuiacha amali hii ya kuchinja mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatuelekeza namna ya kuchinja. Madarasa tukihudhuria hapa tunafahamishwa vipi kichinjo kiwe, lakini tena tunarudi tena kwa masikitiko makubwa kabisa, kwa masikitiko makubwa kabisa Waislamu, hili nalo pia tunalidharau. Hili tunalidharau Waislamu. Mtu ana uwezo wa kuchinja hachinji. Ukimuuliza anakwambia si sunna tu. We sunna wa sunna waitia tu. Wajua maana ya sunna? Allah anatuambia millata abikum Ibrahim. Kaanza kufanya haya baba yetu Ibrahim, ambaye Allah anatuambia huwa sammakumul muslimun. Sisi tunajitafakari kwa Nabii Ibrahim, lakini mbona leo hatutaki kwenda katika mila ambazo amefanya? Kichinjo, mbuzi, ng'ombe. Hapa petu hatuna ngamia. Mbuzi mmoja kwa bei za sasa wamesema kwamba wamepanda ni 150,000 mpaka 200,000. Muislamu huyo huyo birthday ya mwanawe anatumia zaidi ya milioni 1, lakini ukimwambia anakwambia hayo mambo ya sunna bwana, tutafanya mwaka mwingine bwana, inshallah tutafanya mwaka mwingine. Rahisi tu yani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la kuchinja anasema yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuchinja basi na hakuchinja asihudhurie katika msalla wetu. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika amali ambayo leo ni muhimu sana ni ibada ya kuchinja. Lakini tuko wapi Waislamu? Tumeghafilika na haya mambo. Unakwenda kumkatia mtoto wako maguo, hukatazwi, lakini kuna mambo ya msingi yanayokukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, yanayokupeleka wewe kuiweka dini yako vizuri. Tumesahau Waislamu. Kwa wale ambao hawajatia nia, Na waomba watie nia ambao tayari wana uwezo, kwa sababu siku za kuchinja inaanza leo. Sio kasema ishamaliza, la, ndiyo kwanza leo inaanza. Tukitoka hapa ndiyo sunna kwenda kufanya nini? Kwenda kuchinja. Inakwenda kesho, kesho kutwa, mpaka mwezi 13 kabla ya kuzama. Kwa nini? Kwa jua. Allah amekuruzuku. Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni toeni kabla mtu hajafikia pale mauti anatoka. Na ukitaka kutoka roho chengine hutatamani isipokuwa nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq, ili nipate kutoa sadaka. Kwa hivyo utakapomchinja huyo ng'ombe au utakapomchinja huyo mbuzi au kondoo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ni kwamba unagawa mafungu matatu. Fungu moja ni lako wewe, fungu moja la sahiba zako, majirani zako, marafiki zako, na fungu moja lina maskini. Unaonaje leo katika leo nampelekea mtu ambaye wallahi hana, hajala nyama mwezi mitatu, hajala nyama miezi mingapi, unampelekea anashukuru, alhamdulillah. Ya Rabbi, mpe riziki zaidi huyu, mfungulie zaidi. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ibada iliyo bora kwa Muislamu baada ya kutekeleza faradhi kulikoni furaha anayoingiza katika nani? Katika moyo wa Muislamu. Waislamu, nazungumza haya kwa sababu zimekuja katika akili zetu kwamba kuna watu fulani ndio wa kuchinja tu. Leo waje Waturuki kutoka kwao watuchinjie hapa tugaie nyama sie, wakati tuna watu hapa wana uwezo wa kuchinja kugaia ndugu zao Waislamu. Hatufanyi. Yako wapi mapenzi ya Uislamu? Wapi mapenzi yetu Waislamu? Kuna watu wana uwezo wa kuchinja ng'ombe mmoja, wawili, watatu, mpaka watano hapa. Hawafanyi. Wanatoka ndugu zetu wanaojua umuhimu wa kuchinja na kuwapa watu na kuweza kuwalisha katika siku ya leo, ndio wanaoifanya kazi hiyo. Sisi hatuitaki pepo ya Allah. Tutakwenda kujibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakapoulizwa Waislamu? Watu wenye uwezo wapo, na tunawakumbusha wasije wakasema kwamba halifai, kwa sababu Allah anatauliza nini, malaika watauliza alam yaatikum nadhir, je, hakuwajia mwonyaji? Kwa hivyo na sisi tunamshuhudisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeufikisha, kwamba hata humu ndani ya msikiti wamo watu ambao wana nini, wana uwezo wa kuchinja. Kwa hivyo tunawakumbusha kwamba moja analotakiwa ni kuweza kuchinja, ili si kuchinja kwa ajili ya shetani, ni kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa qala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukran lahu ala tawfiqihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza umuhimu wa siku hii na namna siku hii ilivyoandamana na matukio ambayo moja ni tukio la hija, lakini la pili ni tukio la kuchinja. Na tukakumbushana Waislamu juu ya kuziweza kufanya amali hizi. Na jambo la kwanza ni kuweza kutengeleza nini? Nia. Yumkin mara hii umepitwa, lakini eka mikakati na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayewafikisha. Na unapotia nia Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo lile ukahuwa hukulifanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwakulipa kwa nia yako. Mtume anatuambia niyatul mu'min khairu min amali. Kwa hivyo kutanguliza nia ni jambo la msingi kabisa. Watukufu, katika siku ya leo tunatakiwa kuweza kufanya mambo mazuri. Moja, tumeanza na takbirat hapa. Kwa hivyo hizi takbirati zinatakiwa ziendelee tunapokwenda masokoni, tunapokaa majumbani, tunapokwenda mahospitalini. Leo ni mwendo wa kwenda na nini? Takbirat. Na sikukuu hii au Idi hii inaitwa Eidul Akbar kwa sababu gani? Siku nne hizi ni siku za kumkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu ambao wako katika hija, wako katika mahema ya Mina, bado watakuwa wanaleta nini? Wanaleta takbirat na kuleta tahlilat. Na sisi huku vile vile tunatakiwa tuweze kuleta takbiri hizo. Kwa hivyo si wakati wa kila swala tu, ni wakati kila tukenda. Hizi ndio adhkari tunatakiwa tuwe nazo katika siku ya leo. Watukufu wa Kiislamu, siku jambo jingine ambalo tunatakiwa kuweza kulifanya katika siku ya leo ni suala la kutendeana wema na hasa kuunga udugu. Katika visiwa vyetu hivi sasa kumezuka mambo ya watu wa familia moja, majirani kugombana ovyo ovyo, watu hawaulizani. Haya si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu akimkuta huyu anamdharau na yule. Allah akasema, Mtume akasema wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, mbora wao ni yule ambaye ataanza kwa kutoa salamu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kama umegombana na jirani yako, leo ni siku ya mapatano, kwa sababu ni siku nzuri kabisa. Nenda, hutopungua pahala wewe kwa kwenda kumuuliza jirani yako, hutopungua pahala wewe kwa kumuuliza ndugu yako, lakini mbele ya Allah wewe utakuwa ni mtu bora kabisa. Mimi haniulizi, muulize wewe, kwa sababu ukiuliza wewe utakuwa umeshaondosha swala. Ya Rabbi, mimi nilimuuliza lakini hakunijibu. Allah ametupa neema hivi sasa ya simu. Pengine ndugu yako yuko Pemba, yuko wapi wapi, hamuko pamoja. Chukua, tia fedha leo, wapigie watu wako, ulizana hali nao. Serikali imetoa leo kwamba ni nini? Leo hakuna kazi, kwa hivyo kaa nyumbani, salimia watu. Lakini vile vile kuna ndugu zetu ambao wako wapi? Mahospitali. Ni siku nzuri ya kwenda kuwafariji. Lakini pia tuna wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Ni siku njema ya kuwaombea nani? Wazee wetu. Watukufu wa Kiislamu, leo si siku ya kuwaacha watoto wakazurura kama vile ambavyo hawana watu. Umezuka mtindo hivi sasa Waislamu, hasa katika siku za Eid, na hasa kwa vijana ambao ni mabarobaro. Wazazi hatuwaulizi, tunawaacha tu wanahangaika. Mwezi uliopita takwimu zimetolewa za ukimwi, ni kwamba wimbi la ukimwi limezidi kuwa kubwa sasa, na watoto ambao wanaathirika ni hao 15, 16, 17, 18, 19. Kaa barabarani jioni, njia la kwenda Fumbani huko Vikeni vimesheheni. Ni nani wale?
Watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa juu ya mlokuchunga. Kama lazima watoto wako waende kisakasaka, sijui waende wapi, nenda nao, tenga muda wako wapeleke, usiwaache watoto wako. Suala litakuja kuwa ni gumu kulijibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anapewa ufunguo huu, ukirudi, kwa sababu pengine utarudi saa ngapi kwa biashara, kwa hivyo nyinyi mtafungua. Mapenzi yetu kwa juu ya nani? Ya watoto wetu tunavyowapenda. Lakini hatujasikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mapenzi unayompa, ufunguo unaompa huo utakuchongea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muislamu, ewe Muislamu, tuchunge kizazi chetu, tuchunge vizazi vyetu. Hali ni mbaya kabisa, tukiwaacha wakenda tu huko ni mbaya hali. Wanajazana kwenye makeri, wanajazana sijui kwenye magari gani sijui. Tena wakati mwingine wewe unarudi saa mbili mbili tatu tatu, watu ndio kwanza ndio wanakwenda. Jamani, tumepata wapi malezi haya? Wapi tumepata? Wazazi wetu hawakutufunza hayo Waislamu. Kwa hivyo si ushamba kuwalea watoto wako katika kufuata nini? Kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Uislamu ulianza hali ya kuwa nini? Ni mgeni, na utarudi hali ya kuwa nini? Mtume akasemaje? Fatuba lilghuraba. Kwa hivyo wewe kuonekana kwamba ni watu wa kale, usihofu. Bora wameotoni mwa watu wakuone kwamba wewe ni wakale kulikoni kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kizazi hichi Waislamu, kizazi, kwa sababu humo kwenye manini ni ngoma tupu, hakuna chengine. Na ngoma yenyewe wanawaiga wale wanaocheza wale ngoma zenyewe. Lau mtu apata kwenda kumuona binti yake anavyocheza, lazima tumpeleke hospitali kwa pressure itakapompanda. Hali ni ngumu Waislamu. Usimuone kwamba amevaa baibui nyumbani alafu anatoka kuona la. Baibui linatiwa kwenye mfuko hilo, huko kuna kuwa nini kabisa. Hichi kizazi kinahitaji nguvu kubwa ya kuweza kuwaelekeza. Tusiwaache tu Waislamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika kukilea kizazi chetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya hii leo awajalie mahujaji walioko katika viwanja vya Mina, azikubali hija zao, azijalie hija zao ziwe hijjatun mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfur, warudi katika miji yao hali ya kuwa wako katika hali ya salama, hali ya kuwa hawana dhambi hata moja, wawe kama siku ya waliozaliwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi tuliojumuika katika msikiti huu katika wakati huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe taufiki ya kwenda kuizuru nyumba yake mwakani insha Allah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wale walio hospitalini hivi sasa na walio majumbani ambao wamesibiwa na maradhi mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponeshe maradhi yao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wazazi wetu, mashehe wetu ambao wametangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalie kizazi chetu kiwe ni kizazi chema, kizazi chenye kufuata maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atupe sisi nguvu ya kuweza kukilea kizazi hichi ili tukaepukane na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wasallu wasallim ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Laqad amarakum bidhalika al-latiful khabir haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. واللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا عيدنا عيدا سعيدا وعملنا عملا صالحا رشيدا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بيننا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينا في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا يا رب العالمين من الراشدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم علم جاهلهم وأطعم جائعهم واكس عاريهم. اللهم احفظهم في أموالهم واحفظهم في أعراضهم واحفظهم في أبنائهم واحفظهم في ديارهم وأوطانهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وثبت أقدامهم وانصرهم على قوم الكافرين. اللهم اشف مرضاهم وعاف مبتلاهم وأطعم جائعهم وداور جارهم وتقبل موتاهم في شهداء. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، وارزقنا الوقوف بعرفات قبل الممات، وارزقنا الوقوف بعرفات قبل الممات، وارزقنا الوقوف بعرفات قبل الممات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنا صالح الأعمال والأقوال، وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.